Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Watoto wenye ulemavu wamekuwa wakikumbwa na changamoto nyingi zinazosababisha kukosa haki ya msingi ya kupata elimu kutokana na baadhi ya wazazi au walezi kushindwa kutimiza majukumu muhimu kutokana na umaskini hapa nchini. Akizungumza wakati wa hafla ya kukabidhi baskeli ya magurudumu matatu kwa ajili ya mtoto mlemavu Samson Kibiki, kijiji cha Mgeta wilayani hapa, afisa ustawi wa jamii wilaya ya Kilombero Latifa Kilakawe amesema kuwa moja ya changamoto wanazopitia watoto wenye ulemavu ni kukosa visaidizi vinavyomwezesha kufika shuleni ama kucheza na wenzake.
Wamechangia baiskeli ya miguu mitatu kwa mtoto wetu mwenye ulemavu ambaye tayari ana umri wa miaka 13. Alitakiwa awepo shule, lakini kutokana na ukosefu wa visaidizi vya kumsaidia kufika shule ndio maana mtoto huyu alibaki nyumbani. Sio kwamba wazazi hawataki kumpeleka shule, lakini ilikuwa ni ugumu ni jinsi gani huyu mtoto afike shule. Kwa hiyo tunatoa shukrani zetu kwa halmashauri yetu ya Kilombero. Kwa kweli tuna changamoto kubwa sana ya watoto wenye uhitaji au watoto wenye ulemavu. Wapo watoto wenye ulemavu wa aina mbalimbali na tuna watoto ambao wana ulemavu wa viungo. Wote ni watoto wenye uhitaji maalum ambao kwa pamoja wanahitaji visaidizi vya kuwasaidia ili kuweza kupata haki zao za msingi, ikiwemo pamoja na kucheza. Mtoto mwingine anashindwa kujichanganya na watoto wenzake kucheza kwa sababu hana kile kitu cha kumsaidia kufika watoto wenzake walipo. Au wazazi wanaona usumbufu kusema watambeba wampeleke sehemu ambazo watoto wenzake wapo ili waweze kucheza naye.
Mwalimu wa shule ya msingi Lukolongo kata ya Mchome Baziliza Sichone amesema kuwa shule hiyo ina wanafunzi wenye mahitaji maalum 28 ikiwa ni shule pekee yenye kupokea watoto hao katika tarafa ya Mgeta.
Nina watoto wapatao 28 ambao ni walemavu wa akili, viziwi, wenye uoni hafifu na wengine hawaoni kabisa. Kuna changamoto mbalimbali ambazo zinapatikana katika kitengo hiki. Kwanza ni kitengo pekee katika tarafa ya Mgeta. Changamoto, mazingira hayaridhishi. Watoto hawa wanahitaji mazingira vutivu ambayo yanaweza kuwasaidia katika kupata elimu. Lakini mazingira yamekuwa ni magumu, hatuna madarasa, baadhi ya vifaa navyo havipo. Changamoto nyingine ni uhaba wa walimu. Watoto wako 28 na kawaida anatakiwa mwalimu mmoja ambaye ni amefuzu mafunzo ya elimu maalum anatakiwa na watoto 4.
Mama mzazi wa mtoto huyo Valeriana Ugulumo amesema kuwa mtoto wake amepata ulemavu akiwa na miaka 6 baada ya kupata homa kali ya ngiri na kusababisha madhara eneo la kiuno lilompelekea kuwa na ulemavu na kushindwa kutembea baada ya kupona.
Ugonjwa wake umeanzia ngiri, imekwenda ngiri hiyo, mtoto akawa akiukumbatia wewe, yani kama ruba vile alikukumbatia mwilini. Naona kaa imetulia. Sasa baadaye nikamwona tu mtoto anadondoka chini, mama, mama kiuno kinaniuma. Nikamwambia kinauma kiuno eh. Nikanyanyuka nikampa mkongojo, katembea chini bu. Kanyanyuka tena bu. Nikaenda hospitalini huko kampima, mbona ugonjwa hamna. Ndio alikuwa kilema hivyo hivyo. Sasa nilikuwa nasema nitampelekaje shuleni na atakuwa anamnyanyua nani kumpeleka na kumrudisha bila basikeli? Yaani hicho kilema kimempata ukubwani hivyo hivyo. Kazaliwa mtoto yuko safi. Kilema kimekuwa ukubwani hivyo hivyo.
Mwandishi Juma Mtanda kwa kushirikiana na rafiki zake wametoa baskeli ya magurudumu matatu kwa mtoto Samson Kibiki, mkazi wa kijiji cha Igia, kata ya Mchombe, wilayani Kilombero, ili kuwezesha kumsaidia kuanza shule ya msingi Lukolongo baada ya mtoto huyo kushindwa kuanza shule kwa wakati.
Subscribe MCL Digital.